Huu ni mradi ambao nimepita leo kwa ajili ya ukaguzi katika siku ya leo, na kama hatua unavyoiona mchakato wa ujenzi hapa umeanza ndani ya wiki moja mbili zilizopita na unakwenda vizuri. Dhamira yetu ya mradi huu, ujenzi wa ukumbi wa mikutano uende kuwasaidia wananchi wa maeneo haya, lakini pia wananchi wa wilaya nzima ya eneo hili la Kizimkazi. Matarajio yetu kama wizara ni uende ukawasaidia wananchi wa wilaya hii ili wilaya hii ya Kusini ili waweze kunufaika na kuendesha mikutano yao, na kwa kuwa maeneo haya hakukuwa na ukumbi wa mikutano. Lakini pia mradi huu ambao unaendelea leo hii unakwenda moja kwa moja pia kuwasaidia wanafunzi wa shule ambao kwa miaka nenda miaka rudi hawakuwahi kuwa na chumba kikubwa cha kwa ajili ya kufanyia mitihani yao. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba ukumbi huu utakapomalizika utawasaidia wananchi, lakini pia utawasaidia wanafunzi ambao nyakati za mitihani miaka yote wamekuwa wakifunga shule na wakitafutiwa maeneo mengine nje ya hapa kwa ajili ya wao kufanya mitihani yao, na sasa tunakwenda kutatua tatizo hili. Na haya tunayoyafanya hapa kama wizara hatuyafanyi tu katika eneo hili, tunafanya katika maeneo mengi nchi nzima, pale ambapo tunaona kabisa kwamba kuna uhitaji wa kuwasaidia wananchi katika maeneo yale, uboreshaji wa masoko, ujenzi wa shule mbalimbali, ujenzi wa zahanati pamoja na masuala mengine, ili kuweza kurejesha ukaribu kwa wananchi ili waweze kupata huduma za kijamii karibu katika maeneo ambapo wananchi wataifurahia serikali yao ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mradi huu wa kujenga ukumbi kwa ajili ya mitihani katika shule hapa ya sekondari ambao pia utatumika hata katika shughuli nyingine za mikutano, ilikuwa ni hitaji la wananchi, ambapo sasa sisi TASAF tumeweza kuufadhili kwa kuhusisha watu kufanya kazi ya ajira kwa muda, kwa sababu tuna walengwa, kuna kaya za walengwa 107 ambao wanafanya hizi kazi ambazo za kukusanya mawe hapa, lakini pia tunafadhili ujenzi wa hii ukumbi kwa gharama ya shilingi milioni 149. Hizo fedha zinajumuisha kutoka TASAF makao makuu, lakini hapo hapo pia kuna za kulipa ambao wanafanya kazi kwa muda ili waweze kupata ujira, lakini vile vile kuna mchango wa wananchi ambao wanachangia pia katika kijiji hiki cha Kizimkazi ili iweze kusaidia pia kuhusisha ushirikishwaji wa jamii ili uonekane ni mradi wa kwao na wamechangia nguvu zao. Matarajio ni kwamba huu mradi utakao ukamilike haraka. Tulipokaa tukaongea nao ilikuwa ukamilike ndani ya miezi 5, lakini kwa spidi wanayokwenda nao wanasema ndani ya miezi 3 mradi utakuwa umekamilika ili uweze kukabidhiwa uanze kutumika. Kwa sababu huko nyuma katika shule hii ya sekondari wakati wa kufanya mitihani walikuwa wanapata shida, wanabidi wawasimamishe wanafunzi wengine wasije shuleni ili wengine waweze kupata nafasi ya kufanya mitihani. Kwa ukumbi kishakuwa tayari, manake watatumia kwa wakati wote kuweza kufanya kazi, kufanya mitihani, lakini pia na wengine wakaendelea na masomo.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.